Kwa majina naitwa Sativa, naitwa Satieli Bahati, ila kwa jina la kazi natumia jina la Sativa. Hapo kwa rasta, kwa mtu rasta, rasta hachagui wala mtu hawezi kusema anataka kuwa rasta. Mtu kuwa rasta anakuwa inakuja ni automatically, mtu anakuja kuwa rasta moja kwa moja bila kujichagua, kwa sababu kama mimi hapa nimekutana na vipingamizi vingi mpaka nimekuja nimeachia nywele, na sio mara moja, niliweka, nilinyoa, nilibishana na nywele zangu sana. Mwisho wa siku nikajiuliza kwa nini nabishana na nywele zangu? Nanyoa zinaota, nanyoa zinaota. Nimeisha kuwa mtu rasta. Kwa hiyo na ningependa kusema kwamba rasta haamui, ila rasta anachaguliwa kutoka kwa Jah moja kwa moja, kwa sababu Jah amechagua watu wake. Ndo sisi rasta tunatumia jina lake Rastafari, kwa Rastafari. Pengine ili mtu awe rasta ni matendo, kwa sababu kuwa rasta sio kitu kidogo. Kuwa rasta ni kitu kikubwa sana, kwa sababu sisi watu ambao ni rasta tuna nywele, tunakutana na mambo mengi sana. Kuna watu kwa hawa badiedi, kwa jinsi wanavyotufikiria, wengine wanafikiria kwamba rasta ni mtu wa tofauti, na wengi tunaokutana nao ni wengi ambao wanatushauri tunyoe nywele, na sisi waga hatujawahi kumshauri mtu afuge nywele, ila wao wanatushauri sisi tunyoe. Kwa hiyo sisi hapa jamii kubwa ambayo tunaishi nayo inakuwa haijatukubali kwa ule wanavyotuona na nywele zetu, wajua kama ni watu wauni na nini. Ni watu wachache ambao wanaelewa Rastafariani ni kitu gani. Kwa hiyo ili kuwa rasta kwa mtu ni kujifunza, kurudi kuangalia historia, kurudi kujifunza kwenye vitabu, kusikiliza, yani ni utulivu kiujumla na ufuatiliaji. Ukishajitafuta kama mtu mweusi utajua kabisa ni Rastafarian. Na hizi ni baraka ambazo Jah ametoa, na baraka za Jah hazina mwisho. Baraka za Jah zipo mpaka hii leo, sio kwamba ziliisha kipindi cha nyuma cha wababu zetu, hapana. Baraka za Mungu zipo mpaka leo. Sisi kuja kwenye hivi vitu vya hati, mara nyingi inaanza mtu mwenyewe anaanza kufanya hivyo vitu anaanza kufanya, lakini sio kwa ustadi mkubwa, lakini anakuwa anajaribu kufanya, kwa sababu mara nyingi ukianza kufanya vitu vya hati havikupi pesa kiukweli, ila unavyoendelea kuvifanya ndo baadaye unakuta unakutana na watu ambao wanafanya, wanakufundisha, unakaa vizuri, mwisho wa siku unaanza kufanya. Kwa sababu kama mimi nilikuwa nimeanza mwenyewe nikiwa toka mdogo, nilianza kutengeneza vitu vidogo vidogo, ingawa vilikuwa sio vizuri sana, ila baada ya kujifunza nikawa nimejua sasa hivi nafanya vitu study na nafanya vitu international. Kutokea nimeanza kufuga nimekutana na changamoto, ingawa sio changamoto kubwa, ni changamoto ndogo ndogo kutokana na kwenye familia yangu. Mara nyingi baadhi ya watu katika familia nikikutana nao wanakuwa wananiambia labda tunaona unazidi kutisha sasa hivi, umeona. Lakini wengi wanapenda, kama kaka zangu wananisupport, wanapenda na wenyewe, kwa sababu katika familia yetu, sio katika familia tu, katika hata mtaani iliyokuwa nikiishi, ukija ukiangalia unakuta Rastafari yani ni mimi peke yangu. Kwa hiyo ndio hiyo inanipa nguvu kwamba kweli Jah ametuchagua wachache, kwamba njia yetu sisi ni nyembamba ambayo inaenda kwenye uzima. Na tangu niwe rasta, ninachojivunia kwamba sasa hivi tunakoenda sisi kama watu weusi Afrika, Waafrika wengi sasa hivi tumefunguka, so kama Waafrika wa zamani ambao mimi huko sijui, ninapata hadithi kwa kaka zangu, ila kwa sasa hivi kizazi chetu sisi wengi wanaelewa nini maana ya rasta. Kwa sasa hivi tunaaminika sana, kwa sababu sisi watu wenye dread tunaaminika sehemu nyingi, hata katika serikali sasa hivi wanatupokea vizuri, sio kama zile vitu walivyokuwa wanafikiria zamani. Sasa hivi element ya Rastafarian watu wameshaanza kuielewa ni kitu gani inamaanisha. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu tukiwa tunasafiri kwa uhuru, tunaenda nchi za watu, tunakuwa tunasafiri, hatuna vikwazo tunapata kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, hata huko tunakoelekea. Hicho tunashukuru kwa sababu uelewa wa sisi wa Afrika kidogo umeendelea, umekuwa mzuri tofauti na zamani. Elimu ilikuwa imetoka nje imekuja ndani. Sasa hivi tumesimama na vijana wengi tunajitambua, inabidi ukombozi utoke ndani uende nje.